Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine aliyotupa, ikiwa ni siku ya pili ya mwezi wa saba, nusu ya mwaka ya pili ya mwaka 2024. Tulisema mengi jana, kutiana moyo na kuhimizana kuomba kwa ajili ya kipindi hiki. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri kufanya timed intercession, maombi yaliyoelekezwa kwenye muda. Bwana asifiwe. Unaweza ukaomba, lakini kuna maombi yanaambatanishwa na matukio na majira. Tukisoma kitabu cha Injili au vitabu vya Injili, kuna watu wawili Biblia inawatambua kama manabii. Mmoja ni Nabii Ana na mwingine Nabii Simeoni. Hawa walikuwa wanafanya timed intercession, walikuwa wakiomba kwa ajili ya utimilifu wa ujio wa Masihi. Na Biblia inasema siku ambapo wazazi wa Yesu waliingia hekaluni kumpeleka kumweka wakfu kama yanenavyo maandiko au kulingana na maelekezo ya Torati, ikiwa ni siku ya 8 ya mtoto wa kwanza katika kuzaliwa, mtoto wa kwanza wa kiume katika kuzaliwa. Alipokwenda Nabii Simeon anasema na yeye alitokea wakati ule ule, akamchukua yule, akawapokea wazazi wake, akamshika Yesu, afu akasema maneno pale, sasa wamruhusu mtumishi wako kwa kuwa macho yake yameuona wokovu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni timed intercession. Kwa kuna maombi unaweza ukafanya yakawa na athari, lakini kuna maombi unaweza ukafanya yakawa na athari zaidi kwa sababu umeomba wakati sahihi kwa jambo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. My take, au natamani utoke na hicho, tujue wakati na majira ya kuomba. Wakati na majira ya kuomba. Daniel akiwa kule Babeli nasema, mimi Daniel kwa kusoma sana maandiko nalijua majira ambayo Bwana alikuwa ameagiza kwamba watakuwa wamemaliza ile miaka yao 70. Kwa hiyo akawa sasa anaomba ule utimilifu wa ahadi ya Mungu kwamba wamemaliza miaka yao ya adhabu Babeli, wanapaswa kurudi Yerusalem. Kwa hiyo alikuwa anaomba mahususi kwenye majira mahususi kwa kitu mahususi. Bwana Yesu asifiwe. Tusiache hilo. Tunaendelea kutafakari somo lile ambalo tumelianza la umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa. Umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa, au kutambua au kujua au kujenga umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa. Discovering, cultivating and cultivating excellence in the marketplace ministry. Na tumeongea mambo mengi, lakini tukaongea kitu kimoja muhimu kabla ya siku ya jana, na tuliongea vitu ambavyo tunahitaji kuvijua na kuvishughulikia au kuvitilia mkazo ili kujenga umilisi. Yani excellence ni vitu gani ambavyo huleta athari chanya kwenye kufanya vitu kwa ubora. Vitu gani huleta athari chanya kwenye kufanya vitu kwa ubora? Tukaona vitu kama vitano hivi: kujazwa na Roho Mtakatifu au Roho wa Mungu, hekima, ufahamu, maarifa, ambavyo hivyo sasa vinaendana pia na ujuzi na stadi. Tukaona jinsi ambavyo watu kadhaa kwenye Biblia, hasa mtu mmoja ambaye Biblia inasema kwamba Mungu alimjaza Roho ili aweze kufanya kazi za ujuzi na ustadi na kadhalika. Tunaongelea mtu ambaye anaitwa Bezaleli. Bezaleli. Na Oholiabu. Kwa hiyo tukaona kumbe yale mambo makubwa ambayo ameyafanya, na ukisoma hiyo Kutoka 31, soma yote, lakini sisi tulisoma mstari wa kwanza mpaka wa 6, lakini tukasoma pia Kutoka 35 kuanzia 30 na 30 mpaka 34, lakini unaweza ukaendelea pale, utaona ni kazi nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Huwa nikisoma haya maandiko najiuliza, siku hizi tuna specialize. Bwana asifiwe. Chemical engineer, si ndio? Tumishi pale textile engineer, si ndio? Bwana asifiwe. Sijui electronics engineer, computer engineer, sijui what engineer. Sasa ukisoma huyu jamaa hivi tunaweza tukasema ni mhandisi au mtaalamu wa nini? Bezaleli. Bwana Yesu asifiwe. Tukija yani huyu jamaa shule yake kasoma, kaja kusoma hapa UD. Kasoma nini? Chuo gani? College gani? School gani? Sio kana nielewa. Bwana Yesu asifiwe. Nikutajie zile kazi kwa ufupi, alafu utaniambia huyu jamaa kasoma nini. Anasema, angalia, nimemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila ya Yuda. Nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi za kila aina. Umeona eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini vijana mnakosa kazi? Kwa nini kazi ni ngumu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa imagine CV yako, natafuta civil engineer, so, nipo. Chemical engineer, nipo. Mwalimu wa geography, nipo. Mwalimu wa history, nipo. Bwana, yani wewe mtu mmoja. Nasema na kazi za kila aina, ili abuni kazi za stadi, kuwa fundi wa dhahabu, sikiliza sasa, na fundi wa fedha na fundi wa shaba. At least hiyo yote ni metal eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza si kazi moja ile ile tu, ni material tu tofauti tofauti. Na kukata vito kwa kutiwa mahala. Hii imebadilika sasa. Huyu ni sonara, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Na kuchora miti, huyu Makonde. Bwana Yesu asifiwe. Na kufanya kazi za ustadi iwayo yote. Sasa pale chini anasema tena, tazama, nimemchagua awe pamoja naye, yani msaidizi wake huyo Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani, nami nimetia hekima katika moyo wa wote wao, sawa, ili wapate kufanya vyote nilivyoagiza, yaani hema ya kukutanikia na sanduku la ushuhuda, kama kazi ya Paulo ndio ya kufanya fanya huko, na kiti cha rehema, fundi seremala sasa huyu, na vyombo vyote vya hema na meza na vyombo vyake na kinara cha taa safi pamoja na vyombo vyake vya dhahabu vya kufukizia na madhabahu na sadaka za kuteketezwa na vyombo vyake vyote na birika na tako lake na mavazi yenye kufumwa kwa uzuri. Tunamkuta mhandisi textile engineer. Bwana Yesu asifiwe. Na mavazi matakatifu ya Haruni, sijui fundi cherehani, na mavazi ya wanawe ili kutumika katika kazi ya ukuhani, na mafuta ya kutiwa na uvumba na manukato, chemical engineer, kwa ajili ya mahali patakatifu. Nenda kasome na sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sababu ni nini? Tazama, nimemjaza roho na hekima, alafu vinazaa hivi vitu vyote. Kwa tuliona juma lililopita kwamba tukiwa na excellence au tukitaka kuwa na excellence tunahitaji vitu vile vitano: kujazwa na Roho wa Mungu, hekima, ufahamu, maarifa na ujuzi au ustadi. Na hivi tunaongelea hekima itokayo kwa Mungu. Kuna sehemu Biblia inasema hekima ya wanadamu na inazikompea hekima ya wanadamu na hekima ya Mungu. Hekima ya wanadamu ndio hizi tunazozipata huku, tunapata majina mazuri ambayo wakati mwingine tumependa kuitwa kwayo pia. Naitwa profesa fulani, daktari fulani, si ndio, engineer fulani, alafu tuko bado hatujatengeneza bajaji. Bwana Yesu asifiwe. Au boda boda tu bado tunaagiza kutoka China. Kwa hiyo unaweza ukaona Kama vile tumesoma ili tupate mshahara vile. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio watumishi? Kama vile umesoma ili upate mshahara, hatuoni impact yako, yani elimu yako kwenye nchi, kwenye taifa. Kwa hiyo unaweza ukaona changamoto ya kupata maarifa na hekima ya dunia bila kuwa na Mungu. Nilielezea siku moja impact ya Roho wa Mungu ndani ya mtu, anavyoweza kukuongoza ili ubuni. Ukisoma ile Kutoka 31 amesema ili abuni kazi. Ubunifu huko huko kwenye Roho wa Mungu, ugunduzi huko huko kwenye Roho wa Mungu. Otherwise utapata elimu ambayo itakusaidia tu kupata mshahara. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndiyo shida yetu nchi, lakini dunia pia. The more tunamweka Mungu pembeni, vivyo hivyo tunakosa nafasi nzuri zaidi ya kufanya mambo makubwa, kwa sababu mambo hayo yanatokana na Mungu na Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee, natamani tuendelee leo tuone sasa yale maeneo saba, au tutafakari yale maeneo saba ambayo yanaleta athari kwenye jamii au yanaleta kanisa kumiliki. Hoja hapa ni namna ambavyo kanisa litatawala maeneo ambayo yanaleta impact kwenye jamii. Bwana asifiwe. Sijui kama naeleweka, eh? Kutawala maeneo ambayo yataleta impact kwenye jamii, na usipo yatawala kuna wengine watatawala na watakubadilisha wewe, au utafanya na kufuata watakayo wao. Bwana asifiwe. Chukia siasa namna unavyoichukia. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ni mmoja wapo, ila kwa neema Mungu amenipa kufundisha, kuhimiza wengine wafanye siasa. Mimi sichukii siasa kwa maana ya sipendi siasa, Nachukia siasa kwa maana ya yale yanayofanywa na wanasiasa. Lakini wanaotuamulia mambo ni nani? Bwana asifiwe. Wanasiasa, si ndio? Wabunge ndio wanaotunga sheria. Umu upate kiasi gani? Yaani ni mwanasiasa yule. Bwana Yesu asifiwe. Tunakopa au hatukopi? Tunakopa nini? Ni mwanasiasa. Kile ambacho mwananchi ungeulizwa ungesema sifanye au tusifanye, mwanasiasa akiamua tunafanya, atafanya, si ndio? Sitaki kwenda zaidi hapa, lakini mnajua kuna mambo mengi tungeulizwa kama wananchi. Je, serikali ifanye hiki? Tungesema hapana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Mungu mpo? Sasa wamefanya kwa sababu maamuzi yako na kwa wanasiasa. Huu ni mlima wa pili, serikali au utawala unaongozwa na Mgigashi au roho ya Mgigashi. Tafsiri yake tulisema kwenye Kiebrania ufisadi. Bwana asifiwe. Kwa sababu yale wanayoyalazimisha kuyafanya ingawa si sawa sawa, yanaongozwa na motive na msukumo wa kifisadi. Huyu Mchina akija akiwekeza hapa na 10% bila kujali athari ya huo uwekezaji, as long as ana 10% atasema uwekezaji ufanyike, bila kujali kwamba pengine huu mradi ukifanyika hapa kuna watu wataathirika, atasema ufanyike, maana ana 10%. Sio kanaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Uwekezaji sio mbaya, lakini motive, msukumo nyuma ya, kama hauko sawa, kama hauko kwa ajili ya hao wananchi, then sio uwekezaji sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutatazama hii milima moja moja, na natamani tutengeneze wote Hata kule kwenye elimu siku hizi tunaamini kuhusu falsafa inayoitwa knowledge construction. Knowledge construction, yani sisi tunasukumwa kuhama kutoka kwenye kufundisha kwenda kuwa wawezeshaji, facilitators. Tusaidie wanafunzi wao watengeneze wao maarifa, sisi tuwaongoze. Huo ndio mtazamo. Ile staili ile unakaa Yombo 5 alafu wewe ndio kifaru peke yako unasoma slide, haimsaidii sana mwanafunzi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunakwenda tunatengeneza wote knowledge, tunapeana kazi, unakwenda unakuja, unafanya presentation, unafanya nini, unafanya nini. Baada ya pale kile kitu umekitengeneza mwenyewe, sio mimi. Sijasukuma slide 300 ndani ya saa moja. Bwana asifiwe. Utasoma tu vile vitu ambavyo unajua utakutana navyo kwenye mtihani. Tukimaliza hapa mwaka wa tatu nikikuuliza havimo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanauliza wanafunzi wangu, maana tunapata wale wenye A3. Wanawaambia nikitafuta A ya physics nitaikuta bado ipo. Wakati ni mwezi wa 11 sasa tumeanza shule, Na engineer anajua tulikutana kule. Nitaikuta A ya physics, zile principles za physics nitazikuta. Na kweli unauliza maswali madogo madogo yanayohusu physics hamna, lakini ana A ya physics, ana A ya chemistry. Kwa nini? Alikariri. Bwana asifiwe. Sasa kama ni hivyo, tutafanya knowledge construction. Taanza kwa maswali na assignment. Bwana asifiwe. Na mtazamaji wangu, naamini tunafuatana pamoja na tushirikiane kutafakari pamoja athari za yale maeneo 7 ambayo tuliyataja. Kwa kukumbusha, maeneo haya ni media au sekta ya media, sekta ya utawala au serikali, sekta ya elimu, uchumi, sanaa na burudani, eneo la imani au mambo yahusuyo imani au dini, na familia. Tukianza na media, Bwana asifiwe. Nataka utafakari jinsi na namna ambavyo media imeathiri Injili. Media imeathiri wana Injili. Media imeathiri kanisa na Ukristo na dunia nzima. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unakumbuka nini nikiongelea kuhusu muziki wa Injili wa kuanzia miaka ya 80 hivi, hata kama ulikuwa hujazaliwa, na najua ulikuwa hujazaliwa, mwaka 90 tuje pale miaka ya 90. Sasa 2000 najua ndio mko nyinyi wengine, ondoa labda wachache, labda mheshimiwa hapa, wengine wa 2002 hivi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka nini? Lakini na hakika kuna wimbo ukiusikia au nikiuanzisha unaweza ukaitikia. Yesu nipeleke kule mbinguni. Nani haufahamu? Nani haufahamu huo wimbo? Anyoshe mkono. Anayefahamu aniambia nani unaitwa nini au nani kaimba? Unaitwa Lulu. Hata mwaka 2000 wamejua. Bwana asifiwe. Ingawa ni wa mwaka gani? 90, miaka ya 90. Lulu kule Mtoni, KKT ni kanisa umeimbwa na kwaya moja kule KKT Mtoni. It's so popular. Waingereza wanasema is a masterpiece. Yaani kitu kimetulia. Karne zinakuja, mahadhi zinabadilika, wenyewe umetulia. Bwana asifiwe. Nakumbuka kama miaka miwili mitatu hivi tuliwaalika siku moja kwenye kwa University Mission. Kaona hapa watu wote wameamka wanacheza. Bwana asifiwe. Tukienda huko tutakuta kwaya nyingine wanaita Uliankulu, Nakumbuka, si ndio? Bwana asifiwe. Kumbuka hizo kwaya za zamani, Victoria Singers, TAG Kinondoni hapo. Nyimbo zao mpaka leo, yani ukisikia unatamani. Hizi nyimbo nyingine zinakuja kama kapofu fulani hivi la bia, alafu linapotea. Lakini ule umetulia, over time umetulia. Bwana asifiwe. Sisemi ni mbaya, na kuna vitu vinakwenda na muda. Kwa hiyo sina tatizo na hilo. Lakini nataka niseme athari ya waliomiliki sekta ya media au mlima wa media. Mwanzoni wakati nimeanza kazi sasa, nimekwambia nilikuwa napenda vitu viwili. Sio kupenda, nilikuwa mlevi au nimetopea. I was an addict kwenye vitu viwili, muziki na filamu. Jumamosi, Jumapili nitatoka asubuhi, naingia filamu ya saa 3 asubuhi, natoka saa 6, naingia ya saa 6, natoka saa 9, naingia saa 9, natoka saa 12, saa 12 natoka saa 3, saa 3 natoka saa 6, nachukua taksi narudi nyumbani nalala. Yaani siku nzima niko kwenye majengo ya filamu, Empire Express nini hivyo. Wakati ninaokoka nilikuwa na kanda 200 plus hivi zinakaribia 300, zile tepu zile. Ile inatoka huku inakunja huku. Lakini nyimbo gani? Blues, cha-cha, reggae, samba, the Caribbean music kule. Yaani ndio nyimbo zangu hizo bwana, na daftari la nyimbo za kutosha naimba. Hiyo ni media. Hiyo ni media. Sasa wale waimbaji wameathirikaje? Kumbukumbu 28. Kumbukumbu 28. Bwana Yesu asifiwe. Kuna promises pale. Kuna ahadi positive na negative. 1 mpaka 15. Tasoma chache kwa sababu ni ndefu sana. Itakuwa utakapo, kuanzia mstari wa kwanza, itakuwa utakapoisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Soma vizuri ahadi za Mungu na mahala ambapo anataka watu wake wakae. Your position. Atakutukuza juu ya mataifa yote duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata. Usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako, utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na mifugo na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele zako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako, na mambo yote utakayotia mkono wako, na mambo yote utakayotia mkono wako. Naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia. Utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Sasa niambie Wakristo walokole, hivi watu wana hofu kwenu au mnadharauliwa? Na? Sisi tunaogopa wao, si ndio? Sio wengi hapa tuna ujasiri sana kutembea huko vifua wazi, vifua mbele na kusema tumeokoka, sio? Bwana Yesu asifiwe. Juzi pale, Jumapili wakaitwa wafanya biashara, ibada ya kwanza. Bwana Yesu, watu Wakatulia namna hii. Lakini hapa wengi ukiwauliza hapa, wajasiriamali, sasa anafanya ujasiriamali. Yaani kila mmoja mjasiriamali pale, wakaitwa pale. Si ndio? Na mchungaji wakati wa uzinduzi wa kitabu. Kwa changamoto kidogo kutoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Mungu atakuweka kuwa takatifu, na mataifa ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wa mifugo yako na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, kwa kubarikia kazi yote ya mikono yako. Nawe utakopesha mataifa wala hutakopa. Hatuhitaji bodi ya mikopo kumbe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Umeona hapa Loan board wanafanya nini? Biblia inasema tutakopesha, hatutakopa. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu wala hui chini, utakapoyasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kuyafanya. Sasa kuanzia mstari wa 15, lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kuyafanya maagizo yote ya amri na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujilia laana hizi zote na kukupata. Kinyume, ana reverse. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa shambani. Kule alisema utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani. Sikiliza, toka Iringa njoo Dar es Salaam hakuna unafuu, kwa sababu utalaaniwa mjini, utalaaniwa. We hama huko, sijui Morogoro, sijui Mbwinde wapi huko, njoo Dar es Salaam unakuja kutafuta maisha. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa shambani. Hakuna mahala, kwa sababu ni laana. Anasema ndipo itakapokufuata. Laana itakufuata na baraka pia itakufuata. Wapo utalaaniwa kapu lako na chombo chako kandia. Utalaaniwa. Anaeleza mambo mengi, lakini nataka mahala fulani anasema Bwana atakupiga kwa majipu ya Misri, mstari wa 27, na kwa bawasiri na kwa pele na kwa kujikuna ambayo hupati kupoa. Bwana atakupiga kwa wazimu na kwa hofu na kwa bumbuazi la moyo. Haya ni magonjwa mengine ya siku hizi wanasema magonjwa ya afya ya akili, Ile bumbuazi nini? Ni depression na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Utakwenda kwa kupapasa papasa, na magonjwa mengine yale yaliyotajwa pale ni popular diseases leo, ikiwamo ukimwi. Ukimwi umetajwa kwenye Biblia, unaitwa ukaufu. Ukienda kwenye dictionary ukaufu wanasema drying up, yani ugonjwa ambao ukikupata unakonda. Bwana Yesu asifiwe. Maanake huko utakwenda kwa kupapasa papasa mchana, kwa kama apapasavyo kipofu gizani, wala hufanikiwi katika njia zako. Nawe siku zote utaonewa na kutekwa nyara, wala hutakuwa na mtu wa kukuokoa. Utaposa mke na mume mwingine atalala naye. Utajenga nyumba usiikae. Utapanda mizabibu usitumie matunda yake. Ng'ombe wako atachinjwa mbele ya macho yako, usile nyama yake. Utanyang'anywa punda wako mbele ya uso wako kwa jeuri, usirudishiwe. Kondoo zako atapewa adui zako, usipate watu wa kukuokoa. Wana na binti zako litapewa taifa jingine, na macho yako yataangalia na kuzimia kwa kuwatamani mchana kutwa. Manake wanachukuliwa kwa nguvu na huna cha kufanya. Sasa ukienda huko, hii sura inakwenda mpaka mstari wa 68. Yako mambo mengi, hatuna huo muda. Lakini nataka kusema wale watu wa injili wa mwanzo, kuacha wachache ambao walirekodia. Kulikuwa na studio moja Arusha, radio habari nini ya injili wanaita Sauti ya Injili. Yes, Sauti ya Injili. Kwa hiyo rekodi nyingi zilikuwa zinafanyika Arusha kule, Sauti ya Injili, sijui na nini na nini. Lakini baadaye wakaingia wafanyabiashara.
Kariakoo hapo. Mmoja maarufu sana alikuwa Mhindi. Imagine, sijui Budha, sijui dini gani, hana mpango na injili yako, hana mpango na injili yako, lakini akaona opportunity ya uuzaji. Kwa hiyo wakajiita nini, wanaita distributor, kama mnakumbuka eh? Baadaye wakaingia Waswahili akina Msama, Masama au Msama eh? Masama Masama. Msikia juzi juzi akigombana na nani alikuwa huyu waziri wa ardhi huyu, waziri wa ardhi huyu, issue za kuuzauza ardhi huko na nini na nini, vitu kama hivyo, mmesikia wakigombana. Lakini wakaingia hawa watu, unafanya kazi kubwa, unataka kumwimbia Bwana, lakini huna resources, huna studio, huna fedha ya kurekodi. Kwa hiyo unaingia kwenye mtego wa nani? Wa Esau. By the way, nani wamekwenda kufanya ile assignment ya kwenda kumtafuta Mensa Otabil? Ile clip inaitwa Buying the Future. Nenda kaisikilize, nenda kuchallenge, nenda kasikilize Buying the Future, Mensa Otabil. Wakaingia kwenye mtego wa Esau. Sio ni Esau eh? Ndio. Kuuza uzaliwa wa kwanza kwa chakula cha dengu. Kwa hiyo hawa jamaa wakajitangaza kwamba hao ni sponsors. Unakwenda nakupa milioni 2, milioni 3, milioni 5. Lakini at least wale wa mwanzo mwanzo walikuwa kidogo kidogo. Nilisikiza ushuhuda wa Bahati Bukuku jinsi alivyokuja Dar es Salaam, akatokea sponsor ambaye alimpa fedha kwa ajili ya kwenda kurekodi studio, lakini baadaye akaingia kwa yule jamaa, nimemsahau jina lake, Mhindi mmoja alikuwa maarufu sana Kariakoo, lakini yeye akampa hela ambayo hakuitegemea kwa sababu anawaza 500,000 laki ngapi, lakini akapewa fungu zuri sana. Wimbo wake wa kwanza ule, hebu fikiria ajali ya Dodoma ilivyomaliza watu. Bwana Yesu asifiwe. Na ikahit toka pale akapata umaarufu mkubwa. Lakini nakwambia waimbaji hao wa nyimbo za Injili, alikuwa akienda akipewa hiyo milioni 2 3, yule jamaa alikuwa ananunua copyrights, haki za umiliki. Ye anazalisha nakala za kutosha kwa muda wote ambao ile albamu ina hiti, anatengeneza milioni 15, 20, 30. Wewe umeambulia 2. Utaoa mke, mtu mwingine atalala naye. Utajenga nyumba, hutaishi. Utalima, si ndio, miti ya matunda, lakini hutakula matunda yake. Kwa nini? Kuna mtu anamiliki mlima wa Media. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaona. Hiyo ni athari kwa kanisa sasa, athari kwa wana wa kanisa. Lakini the other side, upande mwingine, nini kimetokea? Miaka ya 60 likatokea kundi moja linaitwa The Beatles. The Beatles, yawezekana kama wewe ni mfuatiliaji wa mambo umewahi kufuatilia hiki. The Beatles ni kundi la mziki ambalo lilikuwa kule Uingereza. The Beatles lilikuwa na watu kama watano hivi. Yes, watu watano. Wakapata umaarufu sana kwenye sekta ya muziki duniani. Hawa wanachukuliwa kama mababa Walioathiri mabadiliko, walioleta mageuzi kwenye sekta ya muziki wanaoita popular music. Bahati mbaya hawa jamaa walikuwa waabudu shetani. They were Freemasons. Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo walisema kwenye nyimbo zao au kwenye majisifu yao, walisema the Beatles is more popular than Jesus. The Beatles ni maarufu kuliko Yesu. Of course ukimdhihaki Mungu hata kuacha. Wote walishia pabaya. Wote, wote. Lakini athari yao, mziki mnaouona leo, hawa ndio walio, yani wanachukuliwa kama mababa ambao walikuja kuzalisha aina nyingine za music, rock music, heavy metal na music mingine mingine ambayo ilitawala sana kizazi cha vijana. Na athari zote mnazoziona, hawa ndio founders. Lakini ni founders ambao walitengeneza msingi kwamba ili ufanikiwe kwenye muziki, kwenye industry ya muziki, lazima uwe mtu wa namna fulani. Lazima uwe ufanye maagano na shetani. Na wanamuziki wengi sana wana maagano na shetani, wa muziki wa dunia wengi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia wanakoishia pia watakuwa ni watu waliotopea, addicts wa madawa ya kulevya, ukahaba, pombe na vitu kama hivyo. Na wote pamoja na kwamba nyakati zao wanakuwa matajiri sana, wote wanakufa masikini, wanakufa wako kwenye mahospitali, kwenye vituo vile vya kunini, yani kama hospitali za vichana, vitu kama hivyo. Chukulia mtu kama Whitney Houston. Bwana asifiwe. Sio kama tunaelewana. Ni athari ya media industry. Taendelea kutazama hii kesho, lakini Mungu atusaidie. Kuna vitu ambavyo tunadhani kama kanisa sio swala letu kuvifikiri, kuvimiliki, lakini yule unayemwacha amiliki kitu ataendesha uelekeo wake. Sijui kama naeleweka, eh? Yaani yeye ndiye atatoa dira na uelekeo na vitu vinavyofanyika kwenye hicho kitu. Usipomiliki sekta ya elimu, watoto wako watafundishwa ambayo hutaki wafundishwe. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wetu wanasoma nini kwenye historia? Kwa bahati mbaya nikaona mpaka kwenye kitabu kimoja cha biology wanaongelea evolution, chanzo cha maisha, kwamba ulikuwa sijui tone sijui la nini sijui likawa buu ukawa mjusi ukawa kima, alafu ndio sasa sijui lini mkia wako likatika ukawa binadamu mzuri namna hiyo. That is not even scientific. Nyinyi mnafahamu darasa form 1 mlisoma scientific investigation methods, si ndio? Unaanza na problem statement, unakuja unafanya methodology, then unatafuta takwimu au unafanya utafiti, si ndio? Unachambua data au unafanya observation. Sasa kitu cha miaka milioni 10, how do you observe? How do you collect data? Sijui kama unanielewa, eh? Yaani unaweza ukatoa ukafanya utafiti ukatoa matokeo kwa utafiti ambao una umri mrefu kuliko wewe unaoishi. Unanielewa? Uone sasa ni kichaa ndani ya hiki kitu. Lakini it is popular na tumekikubali na kinafundishwa kwa sababu kuna mtu anamiliki sekta ya elimu au sekta ya elimu imeingiliwa. Tumshukuru Mungu.